Mafundisho haya hayamhusu aliyeokoka tu, hata asiyeokoka, anayeamini imani yake, imani ya Kristo. Kuna kanuni tunaita mtiririko wa habari. Mtiririko wa habari. Maana unayosoma umeanzia katikati au umeanzia mwanzo mpaka mwisho, ndivyo ilivyo. Kwa mfano, nikizungumza hapa nikasema nimerudi jana, basi lile joto lile kali, lile joto lile kali. Unasema Dar es Salaam, na mimi nilipo huko huko, joto lile kali. Naambia mimi nilikuwa sizungumzii Dar es Salaam, nilikuwa nazungumzia Kyela. Kwa sababu hujajua nilikotoka na habari, umeanzia tu katikati. Watu wengi wanaanza na habari katikati, alafu anaeleza kitu ambacho hakipo ndani ya Biblia. Nitakupa mfano. Tunasema maana ni lazima ujue mtiririko wa Biblia ili usikosee, ili usiseme